Jeshi la polisi mkoa wa Simiyu limefanikiwa kumkamata na linaendelea kumshikilia Magembe Tabu Makulilo, mkazi wa kijiji cha Mwanale wilayani Busega, kwa tuhuma za kumtendea mke wake vitendo vya kikatili. Chanzo cha kumkamata mtuhumiwa huyo ni baada ya jeshi la polisi kupata taarifa kupitia mtandao wa kijamii uliokuwa unarusha taarifa kupitia kipindi chenye ujumbe unaosema "Sema na Waziri". Kupitia kipindi hicho, binti mmoja aliomba msaada kwa Waziri wa Sheria na Katiba, Mheshimiwa Dr. Juma Homera, kumwokoa mama yake mzazi anayeishi kijiji cha Mwanale, ambaye alidai anapigwa kila mara na baba yake mzazi na anahofia anaweza kumuua. Jeshi la polisi lilianzisha msako na limefanikiwa kumkamata mtuhumiwa huyo Magembe Tabu Makulilo. Pia mama aliyekuwa anapigwa amepatikana na taratibu zimefanyika za kumpatia huduma za kiafya sambamba na kupata maelezo yake. Uchunguzi zaidi unakamilishwa ili hatua zingine ziweze kuchukuliwa dhidi ya mtuhumiwa kwa mujibu wa sheria. Jeshi la polisi mkoa wa Simiyu linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa taarifa pale wanapoona vitendo vya ukatili vikifanyika kupitia njia mbalimbali zilizowekwa na serikali. Aidha, linatoa onyo kwa wale wenye tabia za kufanya vitendo vya ukatili dhidi ya wake zao kuziacha. Imetolewa na kamanda wa polisi mkoa wa Simiyu. Jina langu ni Hamza Saifu na hii ni Global TV.
Nasra.
Unaitwa Nasma? Nasra.
Nasra na
Nasra, uko wapi?
Niko Simiyu.
Simiyu. Ehe. Una miaka mingapi?
Na miaka 30.
30. Ehe, niambie mama yako anafanyiwa nini?
Mama yangu anapigwa vitu vya ncha kali.
Anapigwa na vitu vyenye ncha kali.
Kuna kipindi alipigwa na mpini aka kichwa kikananilii kikapasuka hapa juu.
Alipigwa na mpini kichwa kikapasuka juu.
Akaenda kushonwa.
Akaenda kushonwa.
Baada ya kushonwa nikamwambia mama, kwa nini hutoi taarifa?
Anapigwa na nani?
Na mume wa baba yetu.
Na baba yenu. Baba yenu anaitwa nani?
Anaitwa Magembe Tabu.
Magembe Sabu. Sabu. Tabu. Magembe Tabu Sabu.
Magembe Tabu.
Ah, Tabu.
Sasa nikimwambia mama katoe taarifa unanyanyasika. Anasema kwamba anaogopa kutoa taarifa kwa sababu anaweza akamfanyia mambo mabaya. Nikasema hivi, kwa sababu ni mtoto, acha nitoe taarifa, ina maana sheria itachukua mkondo wake, itamtafuta amuulize kisa ni nini, kwa nini mama anateseka, yeye amekaa tu, anaogopa kwa sababu eti anaweza akamfanyia au kumpiga.
Mara ya kwanza alimpiga na mpini akapasuka kichwa. Mara
Alimpiga na mpini akapasuka kichwa, Akaenda kushona pale pale hospitali ya wilaya yetu pale pale.
alimpiga na mpini. Mnasema mnaishi kijiji gani?
Kijiji ambacho anaishi mama ni Mkula, kijiji cha Mwanale.
Mkula Mwangale.
Mwanale.
Mwanale. Simiyu.
Mkula, yani Mkula.
Bariadi, Bariadi hapo au nani?
Yani ukifika Lamadi
Aha.
unaenda Mkula, anaishi kijiji, unaenda kuna ka kijiji kanaitwa Mwanale.
Sawa.
Sasa mimi nimetoa taarifa Mwanale.
Sawa. Tumechukua hii ambacho tutakifanya, tunakupigia muda sio mrefu ili tuweze kuwasiliana na mamlaka zilizoko kwenye mkoa huo ili waweze kuchukua hatua haraka, kwa maana ya kwamba kumwokoa huyo mama ili asiendelee kupigwa na pengine kuuawa.
Halafu sasa leo napo nimeongea naye amepigwa. Ukienda hata sasa hivi jicho limevimba, alimpiga ngumi ya uso.
Mama yako anaitwa nani?
Mama yangu anaitwa Mariamu Yusufu.
Mariamu Yusufu.
Ina maana mimi nimetoa kama taarifa mtoto, ina maana nyinyi msaidie mama yangu. Hata ukisema kwamba nani ametoa taarifa hii, mimi nimetoa mimi kama mtoto, kwa sababu naona mama yangu ananyanyasika.
Sawa, tumekusikia mama.
Nisaidie.
Tunalifanyia kazi na muda sio mrefu tutawasiliana na mamlaka za mkoa huo Ili tuweze kulifanyia kazi, na hawa watu ambao wanafanya vitendo kama hivi vya kunyanyasa watu na kupiga watu, hasa unyanyasaji wa kijinsia, tunatamani hivyo vitu viweze kuisha. Na kuisha kwake ni kutoa taarifa bila kukaa kimya. Nikupongeze wewe kwa kutoa taarifa.
Na ndio maana mimi nimetoa taarifa kwa sababu nimeona mama yangu ni muoga, anataka kuendelea kuteseka.
Sawa sawa, nashukuru sana. Tutakurudieni kwa ajili ya utaona tu hatua zikichukuliwa na yataisha hayo.
Naomba msaidie mama yangu muokoe.
Asante sana, asante sana mama.
Haya.
Tumeshachukua mawasiliano yako, sasa hivi hapa tunaendelea kulifanyia kazi hilo jambo.
Sawa, hata moja nitafute na namba mnahitaji za kule au
Namba za kule za huyo mama tunaziomba pia. Unaweza kututajia?
Na namba simu amemnyang'anya jana alipompiga ile ngumi akamnyang'anya, labda niangalie namba za wifi yangu.
Haya basi tutakutumia message hapa afu utatutumia namba za huyo wifi yako.
Au mtoto wangu au kaka yangu yupo kule anaitwa Hasani.
Sawa sawa, kama unazo namba zake utatupatia pia.
Haya.
Sikiliza bana, hebu tafuta duka ambalo unajua utapata mabati yasiyopauka bana.
Miss Buguruni, umetoa wapi mabati mazuri namna hii na imara yenye TBS?
Nimeyatoa Tuma Mgamba Hardware, wakala wa Alaf, wapo Buguruni Chama. Hebu mimi niwaishe nikajenge.
Huduma zetu ni rahisi na za kitaalamu. Unalipia, unapewa risiti na unachukua mzigo wako papo hapo bila msongamano. Tuma Mgamba Hardware sasa tunakuletea mabati yako pendwa ya Simba Dumu, Covermax, Versatile, Roman Tile, Tech Deck, Racing Coat pamoja na Max Cover. Pia tuna vigae aina ya Shingo, Wave pamoja na Roman.
Tuma Mgamba Hardware, hapa ndo nyumbani pa mabati ya Alaf.
Mabati ya ukweli, bei ya kutabasamu.
Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia namba 0754 300 746 au 0655 300 746. Pia unaweza kuwasiliana nasi kwa barua pepe mghambatumaini@yahoo.com. Tuma Mgamba Hardware, nyumbani pa mabati ya Alaf.